Hapa nilipo ni kituo cha kulelea watoto yatima cha Fadhila, ambapo kwa siku ya leo Forester Tanzania wamekuja kushirikiana na watoto hawa, ikiwa ni pamoja na kugawa zawadi mbalimbali, lakini kushirikiana nao katika vitu mbalimbali, ikiwa ni kawaida yao kufanya matukio ya kurudisha kwa jamii kidogo ambacho wamejaliwa nacho. Kwa siku ya leo tutakwenda kuona historia fupi ya kituo hichi cha kulelea watoto yatima, tutajua kina watoto wangapi, wamepatikana vipi, lakini pia tutaenda kuona misaada ambayo Forester Tanzania wamejitolea kwa watoto hawa. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Hii ni Press TV, mimi ni Alphonse Lukindo.
Ali Rajabu Digoa maarufu ananiita Anko Bigi. Historia fupi ya kituo. Kituo chetu kilianzishwa 2013 kikiwa na watoto 20. Tumepambana pambana hapa na watoto hao. Hatukuwa na mdau maalum wa kutuletea chochote kile. Tulikuwa tunapambana tu wenyewe kujichangisha hapa na pale ili watoto wale wavae na mahitaji mengine ya shuleni. Tumepambana mpaka leo 2022 tuna watoto 163. Wa kiume akiwa 97, wa kike 66. Kwa kweli bado hatujapata mdau mmoja kwa moja kwamba huyu ndiye anayetusaidia. Yeyote yule anatusaidia ili watoto waweze kwenda na mahitaji maalum. Kwa hiyo yoyote yule anaweza kutusaidia, mkiwemo nyinyi ambao mko hapa leo hii. Karibuni sana. Habibu, karibuni.
Shukran.
Karibuni. Hili pia ni bweni la wavulana, lakini ni watoto ambao ni wa nasari. Kiwanja anasema kindergarten. Kwa hiyo ndio bweni lao, wanalala humu.
Vipi na wao idadi ni ile ile au wao kidogo
Humu wanalala wawili wawili pia. Ila kwa sababu hivi vina ngao, juu wanalala wawili na chini pia wawili. Kwa sababu ni watoto tumewekea vitanda vyao vina ngao hiyo, ili usiku wasije kaanguka.
ya kudondoka?
Kwa wanalala humu na mhudumu wao anaitwa Bwana Musa. Yeye ndo anafua hizi shuka, anafulia nguo zao. Anadeki humu na kila kitu.
Sawa sawa. Na magodoro ambayo tunaona pia yanatumika.
Yale magodoro yanatumika ndio kwa kuweka chini hapa. Kwa sababu wako wengi, hawawezi waenee kwenye vitanda hapo. Hii sehemu ya diko. Hapa jikoni sehemu ya msosi. Watu wanang'ara kwa ajili ya hapa. Na huyo ndo mpishi wetu.
Na mpishi ni huyu tu au kuna wale wengine ambao?
Wapo wasaidizi wake ambao ndio ni watoto hapa hapa. Wamekulia hapa hapa. Huyu madam huyu kwa ajili ya vyombo tu. Huyu ndio mwoshaji wetu wa vyombo. Kwa hapa anasubiri majungu yatolewe ya kuangue aoshe.
Dakika moja tu mimi nitaitumia hapa. Mzee wangu, heshima yako.
Salama bwana.
Unajisikiaje kuhudumia watoto ambao wana mahitaji, ambao wamekuwa wengine hawana wazazi, lakini wewe unatumia muda wako kwa ajili ya kuja kuwapikia hapa?
Mimi najisikia furaha sana kwa sababu sio, yani nimeanza hii kazi ni muda mrefu mpaka sasa nimekuwa yani nimewazoea watoto na wao wamenizoea. Na najisikia furaha hata ninapopita njiani wanaponiita majina yangu na wenyewe wakifurahia kazi yangu.
Asante. Niko mama yangu pia hapa, naye ni mhudumu, anasema sehemu yote ambapo kuna watoto hapakosekani mama. Mama, habari?
Safi, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi watoto, unajisikiaje? Watoto wana vitu vingi, wengine watundu, wengine nini, lakini unajionaje katika kuhudumia watoto hawa hapa Fadhila?
Najisikia furaha kubwa sana kakaangu, unavyoona watoto wakubwa, kwa kweli tumefarijika, tunafurahi pia.
Sawa. Hapa ndo mazingira ya jiko kwenye madikodiko yanapatikana hapa. Watoto wanapikiwa hapa. Mzee wangu kazungumzia kuhusiana na namna ambavyo wanajisikia kuwahudumia watoto hawa. Hapa ni Fadhila Orphanage Center, kituo cha kulelea watoto yatima na watoto wenye mahitaji maalum. Wapo takriban 163 na hii ni sehemu yao ya kuchezea. Tumepita maeneo mengi kwenye mabweni, lakini pia sehemu mbalimbali ambazo wanatumia watoto hawa. Wana mahitaji mengi sana wanahitaji, ikiwemo vitanda na mahitaji mengine maalum. Press TV tumefika hapa kukujuza kila ambacho kinaendelea, lakini pia Forester Tanzania wametembelea hapa kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali na mahitaji mbalimbali wanayoyahitaji. Watanzania wana kila sababu ya kuweza kuungana na vituo hivi vya watoto yatima na kufanya mambo kama haya ya kurejesha katika jamii. Mimi ni Ramadhan Tembo na hii ni Press TV.